Na tukisalia hapa Nairobi ni kwamba serikali imeagiza kusitishwa kwa shughuli zote za ubomoaji katika eneo la Mukuru kwa Njenga na wakazi kuruhusiwa kujenga upya, huku shughuli ya kupata suluhu mwafaka ikiwa inaendelea. Waziri wa Usalama Fred Matiang'i na mwenzake wa Ardhi Farida Karoney waliofanya mkutano na baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema chini ya muda wa mwezi mmoja shughuli ya kupata ripoti ya watu walioathirika na walio na hati miliki itakuwa imekamilika. Hata hatua hiyo itawezesha serikali kutoa mwelekeo mwafaka. Waziri Matiang'i akiongeza kuwa serikali inafanya mazungumzo na mmiliki wa ardhi hiyo.
Kipaza sauti. Kwa hivyo.
In a short time, we hope that in a month or so, we should have finished the process of documenting the people who live there, documenting their parcels of land, auditing the titles which are there, because as you know, some titles have been issued to some of the residents there. So we want to audit everything so that we appreciate fully what is the scope of the problem, how many people have titles, how many are in the process of acquiring titles, and how many do not have. So that in the end, we regularize and everybody who lives there ought to have a title to the land they live on.
We have taken the decisions that some of which have been outlined by my colleague, the Minister for Lands. Cessation of any of those activities going on at Mukuru kwa Njenga. The surveying and everything else is going to be handled by the government alone. We will engage immediately with the landowners because we respect property rights. We will talk with Orbit Chemicals. We have already opened up conversations with them, and the government is going to remain engaged with them to see how we find a lasting solution.